J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Yes, leo ni siku nyingine tena, ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa 11 2024. Hapa ambapo tulipo ni dimba la Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam, ambapo mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika leo, karata ya kwanza kwa Simba Sports Club dhidi ya Bravos, na utachezwa hapa majira ya 10 kamili za jioni kwa saa za Tanzania au Afrika Mashariki. Baada ya jana Young Africans kupoteza katika ligi ya mabingwa kupigwa bao 2-0 dhidi ya Al Hilal Omdurman, leo Simba Sports Club, mwakilishi mwingine wa taifa kwenye kombe la shirikisho, anashuka hapa mapema sana. Tumefika hapa Benjamin Mkapa ikiwa tunafahamu leo ni siku ya uchaguzi serikali za mitaa, kwa hiyo watu bado hawajaanza kufika. Baada ya kwenda kuchagua viongozi ambao bora watafika hapa baadaye kwa ajili ya kuweza kuiunga mkono Simba Sports Club katika mchezo wa leo. Pointi ya msingi ni kuendelea kuwa nasi. Mimi nimefika hapa mapema sana kukuonyesha hali ilivyo sasa Benjamin Mkapa, vile ambavyo ilivyokuwa, kuna tofauti gani na siku ya jana. Hali ilivyo, jua kwanza ni kali, lakini pia kama kawaida ulinzi na usalama ukiwa umezingatiwa. Hapa tuko eneo la gate D, yani area D, ambapo tunaona beria kama kawaida ambao zimewekwa jana zikiwepo bado zipo kwa ajili ya kuhakikisha mashabiki ambao wanafika hapa wakiwa na kadi zao kuskani kuingia ndani, ulinzi unakuwa wa kutosha, lakini msongamano ukiweza kupunguzwa kwa hizi beria ambazo zimewekwa hapa. Ulinzi utakuwa umeimarishwa, jeshi la polisi itakuwepo hapa kuangalia usalama wa raia na mali zao. Benjamin Mkapa Stadium, hali tulivu kabisa, hali ni shwari kabisa asubuhi hii, lakini kikubwa zaidi tukiona baadhi ya mambo kama maandalizi yakiwa yanafanyika kuelekea mchezo huu wa leo. Lakini pia hapa nilipo nimesimama katika barabara ambayo mashabiki wanakuwa ni wengi sana baadaye na ni msongamano unakuwa ni mkubwa sana. Lakini mbali na hapo tunaona biashara mbalimbali zikiwa zinaendelea kufanyika, mauzo ya jezi timu zote mbili, asilimia kubwa leo ni Simba Sports Club, jezi zao zitauzwa sana, lakini tunaona pia wanaofanya biashara hiyo ya jezi uzi wa wekundu wa Msimbazi wakiwa wamefika kwa wingi sana, lakini pia biashara nyingine kama vinywaji, vyakula zikiwa zinafanyika kama kawaida. Kama unavyoona nyuma yangu kule ng'ambo ya barabara, wafanyabiashara mbalimbali wakianza kujiandaa kwa ajili ya kusubiri mashabiki ambao watakuwa wamejitokeza hapa Benjamin Mkapa asubuhi ya leo. Kwa hiyo hali ni shwari kabisa. Kama uko popote unatazama hivi sasa, basi muonekano wa asubuhi ndio uko hivi. Baada ya siku ya jana hakuna ambacho kimebadilika kwa asilimia kubwa. Tunaona kile ambacho kilichokuwepo jana ndicho ambacho mwendelezo kwenye biashara. Ina maana kuna watu hapa bado hawajaondoka, wakiwa jana wamefanya biashara zao wapocheza Young Africans, lakini pia leo tunashuhudia wakiwepo wameendelea kuweka kambi kwa sababu ni sikukuu za kisoka. Inapokuja michuano mikubwa kama hii CAF Champions League, pia uchumi kwa mtu mmoja mmoja unakuwa unaongezeka, watu wanapata riziki zao hapa. Lakini tunafahamu leo Simba Sports Club anaingia akiwa yeye tunampa advantage kubwa sana ya kupata ushindi, lakini mpira una matokeo yake ya ajabu sana. Bado tunaziachia dakika 90, lakini tunampa Simba asilimia kubwa na tunawatakia kila la heri kwa sababu ni timu ambayo inawakilisha taifa letu la hapa nyumbani Tanzania. Baada ya jana Young Africans kupoteza, inawezekana furaha ya Watanzania baadhi yao, kwa sababu kuna mashabiki pia wataisupport Bravos. Baadhi ya Watanzania leo watafurahi, ambao pia jana wengine walianza kufurahi mashabiki wa Simba. Leo ni zamu yao. Jana mtani baada ya kumaliza tu hapa Lupaso, mashabiki wa Simba Sports Club walienda kufanya usafi, kufagia uwanja, ishara ya kutoa gundu ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Sasa leo tuone dakika 90 vipi zitaweza kuzungumza kwa Simba Sports Club kuweza kupata matokeo mazuri kwenye mchezo wa shirikisho barani Afrika. Kundi la Simba Sports Club wako na timu kama Bravos kutokea pale Angola, lakini pia wako CS Constantine kutokea pale Algeria, iko na timu nyingine CS Sfaxien, hawa wanatokea pale nchini Misri. Ndio kundi la Simba Sports Club, ambapo Simba yeye katika kundi tunaona yuko juu pale kabisa katika upangwaji wa makundi, na maana yeye pia katika hizi timu ambazo anakutana nazo kirenki, Simba yuko nafasi nzuri kabisa. Msimu huu anashiriki Kombe la shirikisho, ikiwa msimu uliopita alishiriki ligi ya mabingwa barani Afrika na aliishia hatua ya robo fainali, lakini ligi kuu Tanzania bara Simba Sports Club alishika nafasi ya tatu na ndio maana akaangukia shirikisho. Sisi tuko hapa mpaka baadaye, endelea kuwa nasi, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JR Mtita TV. Nitoe shukrani za dhati sana kwa wadhamini wetu ambao ni J&R Mtita Unisex Saloon, Sullivan Provost Schools, bila kusahau pia udhamini mnene sana tunapewa na Brand Hotel kutokea pale Kisasa Dodoma. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Monde Studios pamoja na AD Promotion ambao wanahakikisha kila kitu kinakuwa sawa kabisa. Matukio mbalimbali tunakusogezea hapa pointi ya msingi. Pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JR Mtita TV. Kutoka Benjamin Mkapa tuko hapa. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.